Shukran mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi na karibu tena.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu jioni ya leo ni kwamba Mahakama Kuu itatoa uamuzi kuhusiana na uhalali wa sheria ya nyumba za gharama nafuu tarehe 22 mwezi Oktoba mwaka huu.
Katika mawasilisho yake mbele ya jopo la majaji watatu, upande wa washtakiwa ulidai kuwa mpango wa nyumba za gharama nafuu ungebadilisha kuenea kwa makazi duni, ambapo kwa sasa taifa hili lina mitaa 1422 ya mabanda, huku bei ya ardhi ikiwa ya juu mno, ambapo Kenya inashikilia nafasi ya juu zaidi barani Afrika kusini mwa jangwa la Sahara.
Na mtazamaji, leo ikiwa ni siku ya pili ya mwisho wa kusikilizwa kwa kesi hiyo, washtakiwa pia walidai kwamba gharama ya juu ya kukodisha nyumba huchukua takriban asilimia 60 ya mapato ya Wakenya.
The Constitution of this Republic, I think the Affordable Housing Act from 2023, Section 84, up to today is one of those ones which the rate was carefully negotiated with the populace. The Mjengo person who was 60% of what he earns that day, your ladyship and distinguished judges, they use it for the house.
People in the community who live in slums, some who do not have houses, and therefore to ensure that their rights to dignity under Article 28 of the Constitution is guaranteed and protected. Therefore, we submit that the right to housing, as designed under the Act, is a tool for social inclusion.
Fruits of a poisonous tree are illegal, are unconstitutional. No matter how sweet they might be, they just remain like that, illegal. We submit that the act that is under challenge, it is a process, it is a product of a poisonous tree.